Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Mambo. Haya, awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru washabiki zangu wote kwa subira ya muda mrefu ambayo wamekuwa nayo juu yangu na hamu na shauku kubwa waliokuwa nayo juu yangu katika hiki ambacho tunakwenda kukisubiri wote kwa pamoja, ambapo matumaini yetu kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni kitu kikubwa. Na napenda ni shukuru Peak Time na nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia niwashukuru ZBC pamoja na watu wote waliokuwepo katika dawati langu hili kwa mchango wao mkubwa sana kuweza kufika hii siku ya leo kwa pamoja. Lakini niwashukuru sana Wazanzibari kwa kuwa ni watu wakati wote walikuwa na hamu kubwa sana ya kuniona kutokana na mchango wangu mdogo ambao nafikiri niliuonyesha siku za nyuma kuwa miongoni mwa watu katika watu waliowahi kuwa mstari wa mbele kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa fursa ya mchezo wa boxing kama ambavyo imefanyika kwetu bara, na ilikuwa ni dua yangu kubwa kama siku litafanikiwa hili nitakuwa bondia wa kwanza professional mwenye CV kubwa kwenda kufanya jambo kubwa Zanzibar. Lakini haikuwa bahati kama ambavyo nilikusudia, na walipata nafasi watu wengine kufanya hivyo. Lakini nashukuru bado Wazanzibari hamu yao na mapenzi yao yaliendelea kubaki kwangu, kwa sababu kuna vitu huwezi kuvinunua kwenye mioyo ya watu ikiwemo mapenzi. Kwa hiyo naamini Wazanzibari wananipenda sana, wana shauku kubwa sana na mimi, lakini niko katika maandalizi mazuri sana kutokana na vipindi vingi vingi vilivyotokea hapa mbeleni, na nimejihakikishia binafsi na nahakikishia kila mtu hapa kwamba ni siku ambayo hakuna mtu atakayejuta kunishabikia. Yaani nyasi zitawaka moto na mkono utapigwa kweli, sikopeshi, nimejiandaa vya kutosha. Lakini siku za nyuma kidogo nilikuwa na maongezi mimi na management yangu pamoja na organization ya WBO kuomba kama tungeweza kupata nafasi ya kuchezea title yao. Sio rahisi sana, lakini tulipofikia kwenye maongezi sio pabaya, ambapo nimelileta kwa promoter Semunyu hapa. Naamini kwa uwezo wake na Peak Time na kutokana na heshima ya watu niliokuwa nao hapa Baraza Kuu, nafikiri wanaweza kushirikiana wao kwa pamoja kufanya ili pambano likawa ni la mkanda, ambavyo nafikiri itakuwa ni moja ya ndoto zangu kubwa sana nilizokuwa nikilia kwa muda mrefu. Lakini pia ingependeza nimshikishe mtu adabu katika kiwango hicho ambacho nitapata huo mkanda siku hiyo. Kwa hivyo natamani sana litokee hili swala, naomba Mwenyezi Mungu kusitokee changamoto yoyote, lakini pia promoter Semunyu alishike hili na awahakikishie Watanzania kwamba hili jambo linakwenda kutokea, kwa sababu na mimi na imani na hilo kutokana na heshima ya watu ambao nimekuwa nao hapa mbeleni. Asante. Kwanza pia nilikuwa naomba promoter niombe hadharani hapa, kuna boxer mmoja wa Zanzibar, sijui kama unamfahamu, nafikiri yupo kwenye listi zako, lakini ni boxer ambaye kama atacheza Wazanzibari hawatoamini kama wana mtu kama huyo. Huyo nishashuhudia mapambano yake matatu ana watu nje ya ulingo, yani sio bahati mbaya, ni uwezo ambao anao. Kwa hivyo nafikiri tuongee, tumpe nafasi pia viongozi wapate kumuona na wajivunie kama wana watu ambao wanaweza kufika mbali zaidi. Kwenye swali lako mheshimiwa, kama umenukuu vizuri maneno yangu wakati nazungumza, ni kwamba ningependekeza, sio katika makubaliano, ningependekeza. Kwa hivyo tutakaa mimi management pamoja na promoter, manake tutakachokubaliana tutakileta kwenu, na kwa heshima ya watu waliokuwepo hapa siamini kama litakuwa hili jambo limeshindikana, kwa sababu nafikiri dhamira ni kubwa ambayo watu wanataka kuifanya kwa niaba ya wananchi kuliko hichi kitu ambacho tunakiongelea hapa. Nafikiri tuko sawa.
Au ulikuwa kuna aina ya majibu ulitaka nikujibu tofauti na haya?
Sasa hayo mapendekezo kwamba ni kipindi kile ulipoingia mkataba kama hujasaini, unaweza kaambia bwana
Alokuambia nimesaini mkataba ni nani? Alokuambia nimesaini mkataba ni nani?
Nafikiri imetosha. Nafikiri tumeelewa, si ndio eh?
Kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji Zanzibar, ni sawa na wenzetu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Na kwanza kabisa nipende kuwashukuru viongozi wa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar kwa juhudi zao za kuinua sekta ya michezo. Kwa kweli kuna haja kubwa ya kuwapa viongozi hawa hamasa kutokana na jitihada wanazozifanya kwenye kuinua sekta ya michezo. Kule Zanzibar hivi sasa sekta ya michezo ni miongoni mwa sekta zinazokuwa kwa kasi mno, na isichukue maneno, wewe chukua boti au ndege nenda zako Zanzibar ukaangalie viwanja vya michezo, utasadikisha kwamba kuna hiari kubwa ya viongozi waliojitolea kuhakikisha michezo inapewa kipaumbele. Leo hii ZIPA ipo na ndugu yetu Hassan kwa ajili ya mambo mawili. ZIPA ipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu yetu Hassan anakwenda Zanzibar kupambana na uwezo mkubwa, tunaamini kwamba anaenda Zanzibar kushinda pambano lake alilowekewa. Lakini kwa nini Hassan Mwakinyo tumemuunga mkono na wenzetu walioandaa pambano hili tumewaunga mkono? Ni kwa sababu wachezaji kama hawa au wanamichezo kama hawa wanabeba bendera ya nchi. Wanapokwenda kupambana au wanapokuweko nchini wanapambana, baadhi ya wapenda michezo ya ndondi ulimwenguni wanawaangalia. Na Hassan hajapambana hapa Tanzania tu, anakwenda nje kupambana, na anapoibeba bendera ya nchi, wale washabiki wa ndondi waliokuweko nchi ile hupata shauku ya kuifahamu nini Tanzania, kuna nini Tanzania, fursa za biashara ziko vipi Tanzania. Na ndio hapo tukatumia gepu hiyo kumwambia ndugu yetu Hassan, ZIPA ipo na wewe, kwa sababu anapoenda kuitangaza nchi anatangaza fursa vile vile, kumwambia kwamba Zanzibar kuna fursa za uwekezaji. Yeye anasimama kama mwanamichezo anayewakilisha Tanzania, lakini na nafikiri anafahamu, anasimama kama balozi wa kutambulisha fursa za uwekezaji zilizokuwepo Tanzania. Na Zanzibar zipo nyingi, na tutakuwa naye katika kumpa zile nyenzo za kutangaza fursa zetu tulizokuwa nazo, na hii ni moja ya kuinua uchumi wa Zanzibar. Lakini ZIPA ipo na Hassan kwa sababu moja ya jukumu la ZIPA ni kuhakikisha kwamba inakuwa chachu ya kuinua uchumi wa Zanzibar, na kuinua katika sekta mbili, kwa kuwaleta wawekezaji nchini, lakini kwa kuhakikisha pia baada ya wawekezaji kuja nchini inatoa fursa kwa wanajamii kuelimika na kuburudika. Sasa anapokuja Hassan, Wazanzibari wapenda michezo watafika katika uwanja husika kwanza kuburudika, lakini pia kuelimika. Labda niseme kwa machache sana, Zanzibar kuna mabondia, lakini wamekosa ile confidence ya kuibuka wakaonekana. Sasa Hassan anapokuweko pale akimgaia nondo mwenziwe, wale ambao wana shauku ya kupambana hadharani, narejea Zanzibar kuna mabondia, ukimkamata hivi kama hujawa vizuri anaweza akakuangusha. Lakini Hassan anapokuweko pale, wale mabondia wadogo wadogo ambao walihitaji confidence kuboost ile imani yao ya kupambana, basi tuna hakika kwamba Hassan atakuwa chachu ya kuibuka mabondia wengine ambao nao wataenda kuibeba bendera yetu ya Tanzania Nje ya Tanzania. Kwa hiyo ZIPA inasimama na Hassan leo hii na itaendelea kusimama na wanamichezo wote katika sekta ya bondi, ya kupigana hii, katika sekta ya mpira wa miguu, katika sekta ya michezo mbalimbali, kwa kuhakikisha kwamba vipaji ambavyo tunavyo na vile ambavyo vinakuja vinaibuka, na tunahakikisha kwamba wale wapenda uwekezaji katika sekta ya michezo tuwaambie kwamba Zanzibar ipo tayari kufunguka kimichezo. Kwa hiyo kwa machache niseme tu, ZIPA itakuwa na Hassan Mwakinyo ambaye atakuja kupambana pale, lakini ZIPA itakuwa pamoja na wapenda michezo wote na michezo yote. Nafikiri waandishi wa habari mtakubaliana na mimi kwamba katika siku hivi za karibuni uongozi wa mamlaka ya kukuza uwekezaji ZIPA imekuwa ikisupport michezo kama hii, na Zanzibar malengo yetu ni kuifanya senta ya michezo iwe pale, mabondia wa kimataifa waje pale wapambane, timu kubwa za mpira za vilabu na za kitaifa zije pale zicheze mpira. Uwanja upo sasa ule New Amaan Complex na viwanja vingine vitajengwa, na wawekezaji katika sekta ya michezo, labda nitoe kijisiri, sijui kuna mchezo mkubwa duniani ambao katika siku za karibuni viwanja vya mchezo ule duniani na Afrika pengine havipo, vitakuja kujengwa Zanzibar. Na tayari wawekezaji wale wameshakuja kuongea mazungumzo ya awali na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na muda si mrefu matangazo rasmi yatatoka kwa michezo ile sasa kwa Afrika itakuja kushindaniwa pale Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar tunaenda kukifanya kuwa kituo cha michezo ya kimataifa. Ndugu Hassan, karibu kuifungua Zanzibar.
Naam. Asante.
Ndugu zako kutoka Zanzibar tutakuwa nawe na tutakusupport ukipambana Zanzibar, tutakuwa nawe pamoja ukipambana nje ya Zanzibar na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Nashukuru sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.